Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, jina lako mwaminifu lihimidiwe, litukuzwe. Asante kwa ajili ya muda huu ambao Baba umenipa kibali cha kupanda Tunduma FM. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, tawale na kumiliki katikati ya madhabahu hii. Nawaleta wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, nawaleta watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wahudumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia. Baba, achilia uweza wako wa kuwafungua zaidi na zaidi katikati ya mafundisho haya. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Sipi nafasi nguvu za giza, mitandao ya adui, sipi nafasi. Baba, ninakata kila connection za kichawi, kila kamera ambazo adui amewekeza katikati ya mahali ya Baba, hana nafasi. Naalika nguvu zako na utawala wako, upako wako Baba ufunike mpaka kwenye redio Baba, wakuone mpaka kwenye skrini Baba, mpaka kwenye simu, na kuhitaji Roho Mtakatifu mwaminifu tunayekupenda, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu na tunamshukuru Mungu ambaye anatupa kila siku somo ambalo tunahitaji kujifunza, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu, na sisi tunamtukuza, tunasema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo namna ambavyo hivyo inavyotakiwa sasa kwenda, tunahitaji kujifunza neno. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu, na somo la leo ni jina la mwanadamu na jinsi yalivyobeba tabia ya miungu au Mungu. Jina la mwanadamu na jinsi ilivyobeba tabia ya miungu au Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lakini kati ya kitu ambacho watu wanayaishi na ndivyo anakuwa maisha ya kukaa hapa duniani, na namna nyingine hawezi kwenda, kwa kuwa majina yana kanuni zake, na ndiyo maana mwingine hawezi kuelewa. Lakini kacheki wale ambao saizi wamejifungua, wanategemea kupata majina ya wale watoto wao ili waanze kutembea nayo majina. Kwa hiyo kuna mazingira mawili ambayo yanakuwa ndani yako yanacheza. Ni yupi atakayechukua hilo jina, au hilo jina lina maana gani, au hilo jina limebeba nini nyuma yake? Kwa hiyo ukijua hiki kitu hakiwezi kukusumbua sana. Kuna watu wanateseka na maisha ni kwa sababu ya majina. Kuna watu wanateseka na umaskini ni kwa sababu ya majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanapata shida kwa sababu ya majina. Umewahi mtu anaitwa Shida jina lake? Hebu kacheki maeneo yake jinsi yalivyo. Jina anaitwa Shida, na si kwamba wakina Shida hawapo, wapo, lakini unahitaji kupanuka na kwenda zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nachotaka ujue msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ni hiki kitu ambacho nakuletea hapa. Umefikiri okay, nimesema kuna watu wengi ambao wamejifungua saizi wanataka kupewa majina. Alafu kacheki kile kikao kinachoitwa, wanaitisha kikao, alafu wanakoroga na pombe au wananunua na pombe na bia, alafu wengine wanashika mikuki, wakishika na yule mtoto tayari wanaenda kusimika ule mkuki, wanaenda kuuchoma, alafu ndipo Wanasema amekuwa fulani, na tayari mazingira hayo ni kwamba yule mtoto amekabidhiwa kwa miungu. Kwa hiyo huwezi kujua sana hiki kitu, lakini unahitaji kupanuka zaidi. Kuna watu wanapata shida, wanalewa kwa sababu ya majina ambayo waliopewa na majina ambayo ndani yao walikuwa wamebeba mapepo ya ulevi. Kwa hiyo hana namna. Wengine wamepewa majina ambayo wengine wanaumwa, yani toka wamezaliwa unakuta mazingira yao ni kuumwa tu, na mwingine anapewa jina naye ghafla anaingia kwenye shida hiyo hiyo. Kwa hiyo unahitaji kupanuka kama mwalimu, nahitaji kupanuka kwa jinsi ambavyo nataka nikufafanulie ili ujue majina yana kitu gani, majina yana nini, yamebeba nini. Kwa hiyo ukikosea kwenye jina umekosea kitu kikubwa sana. Ukikosea kwenye jina kumwita mtoto wako au kujiita wewe, umekosea kitu kikubwa sana. Kati ya kitu ambacho unahitaji kujua ni kwenye habari ya jina. Majina ukibeba ambayo majina si sawa, unahitaji kufahamu. Nimesema kuna watu ambao wana shida kwa sababu ya majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nianze na Mathayo 1 ule mstari wa 21. Mathayo 1 ule mstari wa 21, ili nikupanulie zaidi ili ujue namna ambavyo ilivyo. Neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unacheki hapa namna ambavyo Yesu akiwa hayupo hapa duniani, lakini mbinguni yupo, na akaja kukaa kwenye tumbo la Mariamu, alafu akapewa jina. Hajatoka, kapewa jina. Alafu cheki jina ambalo lilivyo, ambavyo limebeba kitu ambacho unahitaji kufahamu. Kabla sija kufafanulia, ngoja nikueleze juu ya Isaya 9 ule mstari wa 6. Kabla hajazaliwa, lakini anatumiwa kitu. Kwa nini anatumiwa jina? Neno la Mungu linasema Isaya 9 ule mstari wa 6, ili nikuunganishie hapo ili uweze kujua. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayesomwa kwenye Isaya 9 ule mstari wa 6 ni kwamba ndiyo anayesomwa kwenye Mathayo 1 ule mstari wa 21. Hapo mwanaume hajatokea, lakini alishapewa jina. Cheki jina ambalo limebeba, jina limebeba kuokoa, jina limebeba jina lake limebeba uponyaji, jina lake limebeba nguvu, jina lake limebeba ufalme, jina lake limebeba amani. Ndiyo jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo jina unahitaji kutambua na kujua. Jina la Yesu lilikuja na hivyo vitu ili kwamba viweze kutusaidia. Havikuja tu kutoka mbinguni kwenye winchi, lakini ilikuja yeye yuko tumboni, jina limetangulia na mamlaka yake jinsi ambavyo lilivyo limetangulia. Kwa hiyo unaweza ukajua namna ambavyo ninavyosema juu ya habari ya majina. Kwa hiyo mazingira ya majina ni kwamba jina la Yesu lilikuwa ni jina la Mungu. Wakati akapewa Yesu, Alivyopewa hilo jina ambalo ni jina la Yesu, ndani yake limebeba uponyaji, ndani yake limebeba kuokoa, ndani yake limebeba nguvu ambazo zinamdhihirisha Mungu. Lakini alitoka na jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipojua hiki kitu ni kwamba ndani yako kitakuletea ambacho hutajua vyema. Umefikiri Mungu anasema naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu. Hajazaliwa, lakini jina limetangulia. Umefikiri ndani yako umemwita mtoto wako jina ambalo wewe unajua tu we mwenyewe kwamba hilo ni jina, lakini ndani yake limebeba nini? Kwa hiyo ghafla mtu anaingia kwenye matokeo ambayo si mema sana. Kwa nini? Kwa sababu kinachomletea shida ni kwenye jina alilopewa mtoto. Kwa hiyo akipewa lile jina, kwa sababu ndani yake au mbele yake au nyuma yake limebeba miungu au Mungu. Kwa hiyo kama limebeba miungu, ni kwamba ndani yako ni kwamba yule mtoto tayari ataingia kwenye zamu, kwenye miungu, kwa kuwa ni matokeo ya lile jina linalowakilisha kile ambacho anahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa ukiwa hujui, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya majina, kwa sababu majina ndiyo yamebeba tension, majina ndiyo yamebeba kitu ambacho kinaweza kikakuvusha au kinaweza kisikuvushe. Kiko kwenye majina. Mwingine anasema mtumishi, ikoje? Umefikiri okay, umeokoka, lakini ndani yako kinachokutesa ni jina. Kwa hiyo jina ulilopewa la mjomba, jina ulilopewa la babu, jina ulilopewa la mganga, jina ulilopewa la chifu, jina ulilopewa ambalo sio la Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika, lazima ujue na utambue maana yake nini juu ya majina. Lakini kama huwezi kuondoka hapo, ni kwamba ndani yako kuna shida kubwa. Unawefikiri umefika sehemu ghafla kwenye jina ambalo wameita kwenye mji huo, labda umefika alafu wameita umefika pale alafu ghafla hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Ni jina la mji ndilo linalowakilisha nguvu za giza. Kwa nini? Ndiyo maana inaitwa jina hilo ambalo sio jina zuri au sio jina ambalo linamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukijua hicho kitu ni kwamba hakiwezi kukuletea matokeo ya masumbufu hapa duniani. Lakini ukifahamu utajua namna ambavyo unahitaji kutembea, unahitaji kwenda namna ambavyo ilivyo kwa ajili ya jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ndani yako huelewi, hebu chunguza watoto wako majina wanaitwa nani. Kama majina hayo yamebeba miungu, ndiyo maana unaweza ukachapa mtoto, ukawa unamchapa kila siku mtoto na mtukana, lakini huelewi maana yake nini. Ni kwamba ndani yake amebeba madhabahu ambayo ni ya miungu. Kwa hiyo kama amebeba madhabahu ambayo chanzo chake lilitoka ni kwenye jina, uwe na uhakika huwezi kwenda, kwa kuwa madhabahu imebeba miungu ambayo ndani yake imebeba shida, ambayo ndani yako imebeba kitu ambacho hakiwezi kukuletea matokeo. Unasema mtoto asikii, unasema mtoto asikii, unamlaumu na chapa na fimbo, unafanya kila chochote unachotaka, unafanya chochote unachomfanyia mtoto, lakini hasikii wala harekebiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kucheki kwenye watoto wako majina yako ambayo umewapa majina yako, lakini je, uko sawa? Mwingine hawezi kunielewa. Unajua majina kwenye Biblia yameandikwa sehemu nyingi, lakini nimechambua machache ili uweze kujua hiki kitu ambacho unahitaji kufahamu na kufundisha mimi kama mwalimu. Kwa hiyo ili uweze kujua na kufahamu Hiki kitu kwamba kama kiko mbele yako unahitaji, unajiepusha namna gani? Unajiepusha namna gani? Lazima, kwa sababu kibebeo ambacho kimebeba jina, na maana kina kitu ambacho kinawakilisha jina. Ndiyo maana Mungu alimwambia, Mungu alisema kwamba aliye tumboni humo nimempa jina, na hilo jina limebeba mamlaka, na hilo jina limebeba amani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake linamwakilisha Mungu. Ndiyo maana akasema nguvu zake zitajidhihirisha kwa sababu ya jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza 25 ule mstari wa 25. Samueli wa kwanza 25 ule mstari wa 25, ili ujue kilichotokea hapa. Neno la Mungu linasema, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Samueli wa kwanza 25 ule mstari wa 25 ni kwamba ni mke wa Nabali ambaye anajitetea kwa Daudi, ambaye alikuwa ni mfalme, ambaye Daudi alituma vijana ili waweze kuchukua mali pale pa Nabali. Lakini yule Nabali akawafanyia vurugu. Wakati Daudi anaandaa kikosi cha kuja kumkamata, kitu kilichotokea ni kwamba mke ndicho story anayojitetea hapa, ndilo neno analojitetea mke. Anasema jina la Nabali maana yake ni mpumbavu, kwa hiyo limebeba upumbavu. Kwa hiyo ni jina ambalo anaitwa Nabali, ndo mume wake anaitwa Nabali. Alafu anasema kwa sababu anasema Nabali upumbavu anao, kwa sababu jina lake la Nabali ndivyo ambavyo alivyo, kwa sababu jina lake linaitwa mpumbavu, jina lake linaitwa mpumbavu. Kwa hiyo anasema anahitaji amtetee yeye kama mke wake, kwa kuwa jina la Nabali ndani yake limebeba upumbavu. Kwa hiyo ukimwita mtoto Nabali ni kwamba ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani yake unahitaji kujua, msikilizaji wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, jina la Nabali ndani yake limebeba upumbavu. Kwa hiyo kama limebeba upumbavu, ni kwamba ndani yako ni kwamba limebeba miungu, alafu ndani yake ni kwamba ni mtu ambaye haelewi, aliyekuwa anasema haelewi, na maana ni mke wake. Kwa hiyo jina lake anasema linaitwa Nabali, kwa hiyo limebeba upumbavu, na anasema upumbavu anao. Kwa hiyo unaweza ukafikiri namna ambavyo ilivyo. Ni watu wangapi dunia nzima tunasikika, dunia nzima, mpaka Marekani, mpaka South Africa, mpaka Nigeria tunasikika. Ni watu wangapi ambao wamebeba majina ambayo ndani yake yanasema ni mpumbavu? Ni watu wangapi ambao wamebeba majina ya walevi ambao na watoto wao ni walevi? Unahitaji kujua kama mtumishi wa Mungu, unahitaji kujua wewe ambaye hujaokoka, una muda wa kwenda kuokoka kwenye kanisa lolote, kwa kuwa ndani hivi vitu tunavyovifundisha utaviishi vizuri ukikaa mwa Yesu, utaviishi vizuri ukiwa umeokoka. Lakini kama hujaokoka, ni kwamba ndani yako kuna shida ambayo huwezi kuviishi hivi ninavyosema. Utaviishi kama mtu umeokoka, lakini pia utaviishi saa nyingine labda ametokea mdhamini ambaye ndani yako anakudhamini kwa jinsi ya mwili, mwingine haelewi. Unaweza ukawa kwa mkuu wa wilaya wakati umekaa mle ndani na wewe ni mgeni, Walinzi wataendelea kulinda pale nje, kwa sababu wanalinda cheo cha ukuu wa wilaya, na wewe ukiwemo mle ndani, na utalindwa kwa sababu ya nafasi ya mkuu wa wilaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukijua hiki kitu unahitaji kufahamu na kujua maana yake nini juu ya majina. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwa mtumishi alafu kikakuokoa kile ambacho akiomba wachawi wasipite, na hawatapita kwa kuwa ameomba. Kwa hiyo utaona kama mjanja, lakini ndani yake hebu ajaribu aondoke au uende sehemu nyingine, utaona utakachokutana nacho. Kwa hiyo unahitaji kujua maana yake nini. Jina la Nabali ni jina ambalo limebeba upumbavu ndani yake, na maana ni miungu imebeba. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri namna ambavyo ninaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Jina la Ebeneza alinipa Mungu. Jina la Ebeneza alinipa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati amenipa, ndipo akanipa hivi vitu, namna ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo. Samueli wa kwanza ule 7 ule mstari wa 12. Samueli wa kwanza 7 ule mstari wa 12, ndipo ambapo Mungu alinipa hili jina la Ebeneza. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, wakisema, hata sasa Bwana ametusaidia, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa hiyo jina la Ebeneza ni kwamba ni jina ambalo nilipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kuelewa, lakini unahitaji kucheki na namna ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo ulivyo, namna ambavyo ulivyo na jinsi ambavyo ulivyo inategemea jina lina nguvu namna gani. Mwingine haelewi jina lina nguvu kuliko mtu. Jina lina nguvu kubwa kuliko mtu. Lakini kama huwezi kujua, ni kwamba ndani yako lazima kuna mazingira ambayo utapata shida na unahitaji kufahamu. Usipofahamu hivi vitu, kwa sababu majina yamebeba favor, majina yamebeba na kile ambacho umepewa. Unafikiri jina la kwanza umempa jina la babu, jina la kwanza umempa jina la baba, jina la kwanza umempa jina la mama, jina la kwanza unafikiri mwafaka wake ni nini? Haiwezi kukutoa na haiwezi kwenda, kwa kuwa ndani yake ni kwamba kuna shida ambayo unahitaji kujua, na hiyo shida haijatokea kwa namna nyingine, hiyo shida imetokea kwa sababu ya jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama imetokea kwa sababu ya jina, unahitaji kuchukua tahadhari na unahitaji kuchukua mazingira ya namna ambavyo ilivyo. Mwingine naona anajiuliza, anasema, mwalimu nitafanyeje? Tutafanyeje? Nitafanyeje hii mwalimu, nitafanyeje? Uwe na uhakika namna ambavyo navyokuelekeza au navyokufundisha, nahitaji utoke, kwa sababu si mimi ambaye nimesema nilete hili somo, lakini bali ni Mungu aliyesema nilete hili somo. Ndiyo maana liko kwako na liko kwenye malango yako. Kwa hiyo kama liko kwenye malango yako, ni kwamba unahitaji, na maana majibu yapo. Kwa hiyo kama majibu yapo, ni kwamba yapo ambayo yatakupa matokeo ambayo uepukane na hiyo miungu, ili uweze kutembea na jina ambalo ndani yake limebeba kibebeo ambacho kutoka kibebeo cha miungu ije kibebeo cha Mungu, hata kama jina hilo litaendelea kuwepo, lakini unahitaji kufahamu na kujua hiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipofahamu kitakupa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana na Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo kama Mungu anatupenda, hawa walikuwa ni wana wa Israeli, wakasema hata sasa Bwana ametusaidia. Walikuwa kule Mispa, Na Shemu akaliitia jina lake, akasema, akaliitia jina akasema, sasa utaitwa Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefikiri namna ambavyo tunavyoomba, namna ambavyo Mungu anavyotupa hivi vitu vyote, ni kwamba sisi hatuna kingine cha kusema. Tunaweza tukajisifu au tukaona ni kama sisi ni bora kuliko unayenisikiliza. Hapana, lakini tunachotambua kwetu ni kwamba Ebenezeri akisema hata sasa, ndivyo ambavyo tunasema, ndivyo ambavyo ninasema. Yeremia Ebeneza Mwaigaga, hata sasa Bwana ametusaidia, hata sasa Bwana amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unahitaji kufahamu namna ambavyo unakwepaje na unaondokeje hapo. Hayo majina, chukua sadaka kama unataka kubadilisha hayo majina. Chukua sadaka yako, nenda liombee, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mtumishi yote, alafu ambatanisha na sadaka kwa ajili ya kufuta miungu ambayo ndani yake imebebwa kwenye hilo jina. Umefikiri mtu mwingine hawezi kuelewa, mtu mwingine hawezi kuelewa. Siku moja niliwaibeba, hiyo ni mambo ya malimbuko na mambo ya ukombozi. Niliwaibeba, nikabeba sadaka ya kwangu, nikabeba na sadaka ya mwingine, nikabeba na sadaka ya kila mmoja, nikamshikisha sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kwa kuwa ndiye lango. Kwa hiyo unahitaji kujua. Kwa hiyo shika hiyo sadaka. Ukishashika hiyo sadaka, peleka kwa mtumishi yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu au mchungaji au askofu au mwinjilisti au nabii, vyovyote ambavyo wewe unaona kitakufaa, ili kwa ajili ya kufuta hayo majina, na Mungu hayo majina atafutika, na unaweza wakakupa na jina lingine, alafu ikakupa matokeo mazuri, namna ambavyo uone tabia ya watoto, uone tabia ya watu wakubwa, hata kama ni wakubwa, majina hayawaachi, kwa sababu majina yamebeba kibebeo. Kwa hiyo unahitaji kufahamu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kwamba ninakuletea hivi ili uweze kupata kitu ambacho utoke hatua kwenda hatua nyingine. Adui, sipendi adui anavyoonea watu, sipendi adui anavyoonea watoto. Unahitaji kujua na kufahamu. Lakini zaidi ya yote, wewe ambaye unataka kunitafuta kwenye namba yangu ya simu 0753 697 281, namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanipata, ama kwenye meseji 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, Mungu wetu mtakatifu, na kuinua mfalme, na kuinua mtakatifu Adonai mwaminifu, tumaini langu. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninakupenda, ndiyo maana ninatii kwako. Unachoniagiza ninakileta kwa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, hata kwenye madhabahu mbalimbali unayonipeleka. Mwaminifu, ninakupenda kwako, ndiyo maana ninasema ndiyo Bwana, sina mwingine aliye kama wewe, mfalme mwema. Mwezeshe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, mwezeshe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili aweze kupita kwenye eneo hili ambalo Baba anahitaji kupita sawasawa na neno lako uliloachilia kwenye madhabahu hii. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mtakatifu, hatuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninajidhiri kwangu, mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, katika jina la Yesu narudisha kwako utukufu, heshima na adhama ni kwako uliye mwema, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Mungu akubariki sana.